Kuna kitu muhimu ili na nyinyi msipate hasara ya kama alivyosema katibu hapo Bwana Nyehunge kwamba ni vizuri kampuni iwe na compensation policy. Kwanza declaration kwamba kama alivyosema meneja hapa, lazima udeclare, lazima ueleze unabeba nini. Kingine kwenye ile leseni ya kusafirisha, kwenye ile risiti ideclare kabisa, mtu adeclare kwamba adeclare anabeba nini, lakini iwepo na compensation policy. Kampuni yenyewe ndio ina set kwamba in case nikipoteza mzigo wa shilingi 10 na kulipa 20% na kulipa 50%. Ni vizuri hivyo mseti hivyo kujua kwamba compensation policy inasemaje, kwamba in case nikipoteza mzigo wako, na inaandikwa kabisa pale. Kwa hiyo yani haipo kitu cha kuja kinakuwa wazi kabisa kwamba bana, wewe umebeba saa yangu hii yenye thamani ya shilingi milioni 1, in case ikitokea cha kutokea tutakulipa, tutacompensate 100%, tutakulipa kamera kwa kamera ya milioni 1 hii hii, au tutakulipa 20%. Kwa hiyo swala la compensation policy na declaration kama nilivyosema ni vitu muhimu sana, mtu aseme anabeba nini na ukione.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Kanda ya Ziwa imeanza rasmi kampeni ya kutoa elimu kwa wananchi na watoa huduma za usafirishaji juu ya usafirishaji salama vifurushi na vipeto.
Natumia njia hizi za usafirishaji kufika eneo moja hadi nyingine.
Mamlaka hii ni kwa watoa huduma ya usafiri wa mabasi kupitia Chama cha Wamiliki wa Mabasi TABOA katika kituo kikuu cha mabasi cha Nyegezi jijini Mwanza, ambapo wamepata fursa ya kuelimishwa na kusisitizwa utaratibu wa kufungua kujiridhisha na vifurushi na vipeto kabla ya kusafirishwa.
Umeelewa? Halafu niwaombe wakati wa kuandika zile risiti zenu za kuwapa watu unavyopokea ule mzigo, ni vizuri muainishe gharama pale juu kwamba nimechukua hiki kifurushi, sawa, gharama yake ni shilingi 50,000, sawa. Umechukua cha kwako, lakini wewe umeandika kabisa kifurushi moja gharama yake ni 50,000. Tukifanya hivyo itatusaidia sana, kwa sababu utakapokuwa unakuja sasa kwenye kudaiana, sawa, si atakuja na listi yake, atakuonyesha, atasema kwamba mimi hiki kifurushi nilienda kutuma kwenye mabasi ya Nyehunge, lakini mabasi ya Nyehunge nilivyopeleka kifurushi kile ni cha shilingi 50,000. Nikatolee mfano pale Buzuruga pale kuna jamaa alienda kutuma mzigo kifurushi kile cha mbegu za vitunguu. Sasa mzigo wa mbegu za vitunguu vile, bahati mbaya zaidi akampa konda kwenye basi. Yule mmiliki mwenye basi hafanyi usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Konda naye akampa risiti ambayo ni tiketi ya basi, kwa sababu hawana risiti za kutolea mzigo za kusafirisha vifurushi na vipeto. Kwa hiyo akaandika pale juu, akaandika konda ni kifurushi kimoja, halafu gharama ya kusafirisha ni shilingi 10,000. Kilikuwa kinaenda Bariadi pale, kile kifurushi kikapotea, hakikufika. Sasa yule mmiliki wa kile kifurushi akaanza namna gani atapata kifurushi chake. Akaenda LATRA, LATRA akamwambia sisi hatushughuliki na vifurushi na vipeto. Akaenda jeshi la polisi, jeshi la polisi akamwambia inabidi uanzie kwa mtoa huduma baadaye uje TCRA. Basi akaja TCRA, mimi nikamwambia naomba risiti ya mzigo. Ananipa tiketi ya basi. Halafu tunawasiliana na mtoa huduma yule, anakwambia mimi sifanyi biashara ya kusafirisha vifurushi na vipeto. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mwingi unaposema kiongozi, lazima tuendelee kutoa elimu kwa kushirikiana. Kama TCRA tushirikiane na TABOA, lakini tushirikiane pia na jeshi la polisi kutoa elimu. Kwa sababu yule sasa akaja akaanza kudai bei ya juu kweli. Anaambia bwana, kwanza alivyoenda LATRA kule na jeshi la polisi akasema ni shilingi 800,000. Alivyoona anakuja TCRA akaongeza ikawa milioni 3. Si unaona shida ilivyoanzia? Lakini niseme kwenye swala la kufunga mzigo ni wajibu wa mtumaji mzigo kuja kwenye makampuni yenu, ule mzigo haujafungwa. Na sisi tukikubaliana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Ule mzigo sitausafirisha kama sijauona. Nafikiri tutakuwa wa kwanza kanda ya Ziwa na tutafanikiwa vizuri zaidi. Kwa sababu mwisho wa siku inawezekana ukaubeba tu ule mzigo haraka haraka, lakini matokeo yake ndio hayo, unaona kama unaingia kwenye hasara. Kweli milioni 4 kamera sawa. Sasa wewe hiyo milioni 4 ya kamera hiyo sikuiona hiyo kamera ilikuwaje kule ndani. Sasa ameleta amefunga. Kwa hiyo tukubaliane, nafikiri tukiweka msisitizo sisi wenye leseni za TCRA, maelekezo ya nasema mzigo uje ufungiwe hapa kwangu. Tukifanya mbili tatu vile, nafikiri watu watakuwa wanafanya kazi vizuri. Na
Alivyosema mtoa mada, ni kweli kabisa kuna taratibu ambazo zimewekwa na ziliwekwa tangu awali katika huduma nzima ya utumaji wa nyaraka, vipeto na vifurushi. Na eneo kubwa ambalo linazungumziwa zaidi kwa hapa ni mahususi kwa ajili ya utoaji wa fidia. Ni kweli ili kuhakikisha usalama na haki inatendeka katika huduma hiyo, mnapoingia mkataba na mteja, ni mwanzo katika hatua ya stage ya awali kabisa, ni lazima ieleweke nini wajibu na haki ya wewe mtoa huduma na nini wajibu na haki ya mpokea huduma. Kwa hiyo kwenye ile stakabadhi ambayo mteja anapewa huwa kuna kanuni ambazo, kuna taratibu ambazo zimeelezwa mle. Kwa hiyo moja ambayo inaelezwa ni declaration ya fidia. Sisi katika utoaji wa huduma ya vifurushi na vipeto kwa shirika la Posta tunatoza kulingana na uzito wa mzigo. Ingawa kuna eneo pia tunatoza au taarifa yetu inazingatia pia thamani ya mzigo, lakini eneo hilo ni mzigo ambao unakuwa na thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaongeza kidogo kitu kinasema kama ni vile tunasema ni insurance, tunaweka insurance charges. Lakini kwa mizigo ambayo haina thamani au ina thamani ya kawaida tunasema kwamba uzito ndio unaozingatia. Lakini katika uzito huo sasa tumedeclare kwamba utoaji wa fidia wetu utaenda vipi. Kwa hiyo tumeweka viwango maalum kama nilivyoeleza kwa kuzingatia malipo ya ile ada ya utumaji wa mzigo. Kwa hiyo ada ambayo italipa ndio inayoeleza kwamba ni nini au kiwango gani cha fidia kitatozwa, na base ambayo tunaitumia pale ni percentage. Kwa hiyo tuna viwango vya ndani ya nchi na vile vile tuna viwango vya kimataifa kwa mizigo ambayo inakwenda nje ya nchi. Ni jambo muhimu sana kwa sababu makubaliano hayo yakiwa toka mwanzo yataondoa malalamiko yote ambayo mteja anaweza akayawasilisha pale ambapo kutakuwa na mzigo haujafika, umepotea, alafu hakuna kinachoelekeza kwamba nini kinapaswa kuwa haki ya kila mmoja. Kwa hiyo ni kweli kabisa viwango kama hivyo vinapaswa vieleweke toka mwanzo na viwe declared kwenye stakabadhi ya mteja. Na si vibaya kama alivyogusia kwamba inawezekana pia tulikwenda mbali zaidi, tuna mizigo ambayo lazima kwenda declaration ambayo sio tu tumeona lakini pia tumeshuhudia. Sisi kwa vile ni tunafanya kwa niaba ya serikali, kunakuwa na taasisi nyingine inakuja kuhakiki kabisa kwamba kweli kilichoandikwa ndicho hicho. Lakini huko ni mbali zaidi. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba pande zote mbili zimeridhika kwamba kinachotumwa ni nini na thamani yake ni ipi. Nadhani ni viwango ambavyo vinakubalika.
Kampeni hii inafanyika wakati ambapo zimekithiri changamoto kadhaa na vikwazo katika sekta ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto, haswa katika mabasi ya abiria, vikitaja vitendo vya udanganyifu na utapeli.
Tumeelekezwa kwamba tuweke uwazi wa bei, tariffs za ubebaji wa hivi vipeto. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti inatuia ngumu sana, hususan let's say unasema nasafirisha bahasha ya shilingi kwa shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Inapoenda kutokea tatizo ile bahasha ikapotea au lolote, yule anayekuja kuclaim bahasha yake atakuja na value za ajabu sana, kwa kusema kilichopo ndani ya ile bahasha kilikuwa ni kitu cha thamani kubwa sana. Kwa tunasemaje? Mara nyingi tumekuwa tukiuliza tu, unasafirisha kitu gani? Manually tu, unasafirisha kitu gani? Kwa hiyo tunachaji kutokana na value ya mzigo, regardless una less weight, hata kama una weight ndogo, lakini unaweza ukawa ile bahasha au kile kibox kimebeba vitu vya thamani kubwa sana. Kwa hapo kwetu tunapata changamoto, tunaomba tusiwe fixed kwenye hilo.
Naweza nikasafirisha boksi lenye kilo 2 lakini limebeba samaki wa shilingi 20,000 tu. Lakini naweza nikasafirisha boksi 20,000, mtu ameweka kifaa mle cha zaidi ya milioni 8. Kwa mfano juzi tu hapa mimi nimedaiwa kamera ya milioni 4 sio na megapixel ngapi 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 ngapi, wakati nimetoza shilingi 5,000. Sawa na barua au cheti cha kawaida tu.
Mimi nimekuwa na kesi tatu sasa hivi. Na kesi moja ya mzigo ulitakiwa kushukia pale Kibondo ulipotea, nikapelekwa polisi. Kijana wangu alioandikia mzigo akakaa polisi lock up. Nilipokwenda pale nikasema sisi tunasafirisha mizigo kwa utaratibu wa leseni ya TCRA. Kama huyu mtu amepoteza mzigo aliokuwa ameagiza, alipaswa aende TCRA. TCRA watuhukumu sisi au watuite watusikilize sote. Wakasema TCRA hawezi kuhusika kwenye swala hili, huu ni wizi. Hapana, huyu akuibiwa, amesafirisha mzigo umepotea. Polisi wakashika lile jambo kweli kweli. Kwa kuwa mimi nilikuwa na busara kubwa, nikatumia busara, nikalazimika nikubaliana na yule dada alisafirisha parcel. Na parcel yenyewe ilikuwa vinguo vitatu tu. Lakini alisema kila kinguo kimoja kilikuwa na thamani ya shilingi 250,000. Imetusumbua sana pale polisi. Mimi nimelipa 600,000. Lakini parcel ile imesafirishwa kwa thamani ya shilingi 10,000. Lakini polisi wamesimika, wanasema na huyu mtu hawezi kutoka mpaka ili zoezi lifanyike haya malipo.
Ni kwamba tumturuhusu kama alivyosema mwenyekiti wangu, mtutengenezee na sisi kanuni kwamba na sisi inabidi tuchaji kulingana na uzito na thamani ya mali ya mzigo wa mteja. Lakini kusema kwamba kila mwenye kampuni aweke bei zake tu rafiki ni ngumu, kwa sababu nyinyi wenyewe bado hamjatupa kanuni. Mkitupa kanuni na jinsi gani ya kufanya, tutajiendesha vizuri sana bila tatizo lolote.
Mimi nichukue fursa hii kushukuru viongozi wa TCRA kwa kuona umuhimu wa kushirikisha Jeshi la Polisi katika hatua ya kutoa elimu kwa makampuni ya usafirishaji wa vifurushi, paseli na kadhalika. Kama mnavyofahamu, Jeshi la Polisi linasimamia sheria zote kama mtoa mada alivyoeleza hapo kwamba ni police law enforcers, tunasimamia sheria zote, lakini kinachotufurahisha sisi ni kwamba mamlaka ya TCRA wameamua kwanza kutoa elimu kwanza kwa wadau, ili baadaye watakapoanza kufuatilia kwamba kwa nini sheria hazijatekelezwa na jeshi la polisi likiingilia kati kusije kukawa na malalamiko. Kwa hiyo la msingi nitumie kwa kauli yetu tunasema utii wa sheria bila shuruti. Ninachoomba makampuni ya usafirishaji, sheria imefafanuliwa, utaratibu wa kupata leseni, watatoa muda kama walivyosema, ili angalau kusije kukawa na malalamiko kwamba tulikuwa hatuna taarifa. Kwa hiyo wameamua kutoa elimu kwanza ili elimu isambae, ili watakapoanza kufuatilia wakitumia jeshi la polisi tusije tukawa na malalamiko. Kwa hiyo ninachowaomba tu wasafirishaji, mjaribu kufuatilia sheria hizi, mpeleke ujumbe kwa wale wengine ambao hawajafika leo hapa, ili mamlaka watakapoomba jeshi la polisi kwamba tuwasaidie kufuatilia wanaokiuka sheria kusije kwa na malalamiko. Lakini nashukuru katibu wa TABOA ameongea vizuri sana na amesema kwamba ujumbe ataufikisha kwa wenzake ili angalau lile neno la kwetu la polisi tunalosema utii wa sheria bila shuruti liendelee kutamalaki.
Inachukua kwa kiasi gani? Kingine.
Mimi ni Rahma Isa Shabani na hii ni News Update.